Siku ya jana klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imefanikiwa kuibuka na pointi tatu muhimu kutoka kwa klabu ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Fiston Mayele akiwa amefunga goli ambalo limeweka gumzo kidogo hivi kwa wachambuzi wa masuala ya soka, lakini pia wapenzi na mashabiki wa mchezo wa soka hapa nchini. Yanga wao pamoja na mashabiki wao wakijinasibu zaidi katika hilo goli ambalo amelifunga Mayele siku ya jana, likiwa ni goli la pili katika mchezo huo wa jana katika matatu ambayo yamefungwa hiyo siku yenyewe. Sasa ushindi huo unawafanya Yanga sasa kurejea tena kileleni wakiwa na pointi zao 10, wakifuatiwa na Azam ambao pia na wao walishinda kwa kuifunga Mbeya City bao 1-0 katika mkoa wa Mbeya na kufikisha pointi 8. Klabu ya Simba wao wakiwa nafasi ya tatu katika msimamo wakiwa na pointi zao 7, wakati huo Namungo wakiwa nafasi ya 4 wakiwa na pointi 7, Singida Big Stars nafasi ya 5 wakiwa na pointi 7, Mtibwa Sugar yeye pia akiwa nafasi ya 6 akiwa na pointi 7. Halafu ukisogea sasa kule mwisho unakutana na Ihefu FC ambao wao wana 0, yani hawana pointi yoyote, wakiwa nafasi ya 16 mkiani, wakifuatiwa na Dodoma katika nafasi ya 15, wao wakiwa na pointi 1 mkononi. Hicho ndicho ambacho kimetokea siku ya jana. Wakati huo tukisubiria hii leo tena ni kitu gani ambacho tena kitakuja kubadilisha msimamo huu hapa. Endapo klabu ya Simba watafanikiwa kushinda, basi hii leo watarejea tena katika kilele kwa kufikisha pointi 10 kwa sababu wanawazidi Yanga magoli. Nini kitatokea sasa? Sie tunasubiri.